Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuganda nasi katika taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi bado ni wako Lofty Matambo na najiunga naye Maurice Mtabi ambaye ni profesa wa siasa, atakuwa ananisaidia ama anatusaidia hata wewe mtazamaji kuelewa zaidi tukiwa tunajadili mbinu za NASA katika kampeni zao. Kumbuka kama nilivyokuarifu awali, wako kule Pwani kuweza kujipanga panga na kuona kampeni zao zitakuwaje. Profesa, kabla kuingia katika mbinu zao za kampeni, tuangalie mwanzo haswa huyu mgombeaji wa urais Raila Odinga. NASA walizingatia vitu gani kumpatia hii bendera? Manake hapo ndo mwanzo wa mbinu za kampeni.
Nafikiri cha kwanza ni kwamba walitazamia experience, uzoefu ama ujuzi ambao amekuwa nao kisiasa kwa miaka mingi. Alafu kingine naona kama ilikuwa ni miaka yake, umri wake, kwa sababu ako na miaka 72 sasa. Ni kwamba hii ni mara yake ya mwisho kuwania, na akasema kwamba jamani, nipe hii nafasi, kwamba akipewa nafasi hii ni asipowania wakati huu hakuna wakati mwingine kwa sababu ya miaka.
Naam.
Alafu kingine ni kwamba wale ambao katika muungano wa NASA wengi wako na umri wa miaka kidogo kuliko yeye. Yeye ni 72, Kalonzo Musyoka ni 65, Musalia Mudavadi 57, Mashinani leader Isaac Ruto pia ni 57. Sasa wakaona kwamba katika umri wampe Raila nafasi na pia ule uzoefu wa kisiasa.
Naam.
Ashasimama mara tatu, hii ni mara nne na labda pengine mara ya mwisho. Wakawa wanampa hiyo nafasi. Alafu kingine ni kwamba katika umaarufu wa kisiasa, baadhi ya wale wote ambao wako katika muungano wa NASA, yeye ndiye alionekana kwamba yeye ana uzoefu zaidi kuliko wale wengine katika umaarufu wake katika jina, kisiasa na kadhalika.
Kwa hivyo waliangalia umri na umaarufu.
Umri na umaarufu. Umri na umaarufu.
Aha, tutaona kama hiyo litasaidia labda katika kuchapa hizi kampeni, maanake kumekuwa na siasa za udotikomu kwamba ni vijana leo ndo wako na nguvu moto, nguvu kazi, ukilinganisha huo muungano wa NASA na JUBILEE.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Je, hiki kigezo cha amezeeka, ana umaarufu, ana tajiriba kitasaidia kuweza kuipiku JUBILEE?
Unajua kwamba katika siasa za Kenya kila ambacho kinategemewa sana ni kabila, kwamba umetoka katika kabila gani. Utakuta kwamba Raila Odinga anapokuwa kutoka pale Luo Nyanza, utategemea kwamba watampigia pale. Sasa umri katika Kenya, siasa za Kenya haufikiriwi sana katika wale ambao wanapiga kura, ni kwamba hiyo ni kutoka kwetu, kutoka maeneo yetu, Mudavadi ni wetu, Kalonzo ni wetu, Raila ni wetu, Joho ni wetu. Sasa wanategemea kwamba hiyo ni katika hayo maeneo. Lakini miaka katika siasa hata zile za Marekani na kadhalika hazijalishi.
Naam.
Kwa sababu mwaka wa 74 nakumbuka Reagan alikuwa amesimama na Mondale, alikuwa mchanga sana katika miaka.
Naam.
Alikuwa ni 74 years na alikuwa ni umri wa juu zaidi kuwania urais wa Marekani, Reagan, Ronald Reagan, na Mondale alikuwa ni 46 years. Akasema kwamba katika debate ya kwanza, singependa kuchukua advantage ya huyu kijana, umri wake na kukosa uzoefu, na Reagan akachaguliwa.
Naam.
Sasa kwa hivyo miaka katika siasa haijalishi.
Ehe. Itategemea utakavyojipanga.
Pale hapa Zambia vile umejipanga.
Naam.
Hapa Zambia Sata alisimama na vijana ambao ni barubaru. Lakini akashinda katika urais Zambia miaka 4 iliyopita. Kwa hivyo umri si haijalishi sana katika siasa, lakini vile umejipanga, sera zako vile unaziuza na vile ambao unaweka alliance, ile kwamba ile ambayo unajenga kama NASA itakuwa kwamba imechukua eneo ambayo JUBILEE ilikosa last time, kwa sababu kura walitengana na kura karibu nusu milioni.
Naam.
No, ya half a million.
Haikufika milioni, ilikuwa zaidi ya nusu milioni kidogo tu.
Ya. Sasa hizo kura wakiona kwamba Musalia Mudavadi ameingia na zile ambayo alikuwa amezoa wakati ule, ameingia NASA nazo, alafu zingine watoe penye Isaac Ruto anatoka, ni kwamba ile pengo ambao walishindiwa labda pengine wataliziba.
Wataliziba. Profesa, umemtaja Joho katika kuwatajataja hawa watu, na Joho hayuko katika huu muungano wa pembe tano, ukipenda Pentagon.
Ndio. Ya.
Hapo hapo ulipomtajia, sasa hivi NASA iko Pwani inafanya mkao wao wa kuweza kujipanga.
Ya. Ndio.
Mbona huu mkutano haukufanywa maeneo mengine? Je, ni kuhisi kwamba labda Pwani ilitupiliwa mbali na katika shinikizo ambalo Pwani hutoa katika kuunga mkono ODM na NASA kwa ujumla labda?
Ni kile ambacho tunaita swing counties, zile ambazo zinaweza enda wakati wa upande wote. Na ni kwamba JUBILEE wanajua kwamba wakipata at least pwani wapate hata kama ni nusu ya kura pale, wataweza kutoa kura nyingi zenye muungano wa CORD ulipata wakati ule.
Pwani imefaidi nini katika huu muungano wa NASA?
Kuna faida nyingi. Kuna faida nyingi kwa sababu wale magovernors ambao walichaguliwa katika muungano wa CORD, kina Joho na kadhalika, kina Kingi, walipata hela nyingi na wamefanya maendeleo mengi.
Alafu kingine ni kwamba katika hii agreement ambayo wamefanya, tumesikia kwamba kuna vitu fulani ambazo zimeahidiwa eneo la pwani. Kwa hivyo kuna kitu ambacho wanajua pale ambacho sisi hatufahamu. Na kile kingine ni kwamba katika kura za 92, 97, 2003 muungano wa pwani umekuwa ukipigia upinzani. Umekuwa kama ni upinzani mara nyingi. Na upinzani wanaenda pale kuwakumbusha kwamba nyinyi bado ni watu wetu, yale ambayo tuliwaahidi hatukuingia serikalini, tukiingia serikalini tutawapa, tutatimizia yale ambayo tuliwaahidi pale mbeleni.
Tutawapa. Aha. Aha.
Yeah.
Tukisalia katika hilo swala hilo la je, pwani imefaidi vipi na maeneo mengine?
Ndio.
Je, unahisi kwamba NASA imewakilisha maeneo yote, yote Kenya kama inavyodai kwamba huu ni muungano wa kuwakilisha Kenya nzima? Vinara ni watano, wanatoka maeneo matano, wanajipiga kifua kwamba wanawakilisha Kenya nzima.
Yeah.
Ni kweli?
Ukilinganisha na wakati ule mwingine ambao ulikuwa na TNA na URP na CORD, wakati huu NASA naona kama wamekabidhiana na sehemu nyingi. Naona kwamba mkoa wa Nyanza ulikuwa mkoa wa Nyanza, Raila Odinga ako pale. Magharibi kuna Musalia Mudavadi na Wetangula, Kalonzo Musyoka ako pale. Unaona mashinani wameingia pale Bomet na Kericho penye Isaac Ruto anatoka. Alafu kuna vigogo wengine katika NASA, muungano wa NASA, akina Joho, akina Kingi, akina wale ambao kuna umaarufu mkubwa, akina Oparanya na kadhalika. Unaona kwamba vile wamejikaza wakati huu, ukihesabu kura katika maeneo na percentage sahihi, uki compare Jubilee na NASA, sahihi watakuwa na kifua mbele kidogo, kwa sababu wale ambao wameingia ndani vigogo ni kama wataleta umaarufu fulani, kwa sababu siasa za Kenya zinapigwa katika maeneo ya kabila. Na kabila zinaangalia kwamba wetu yuko pale. Musalia Mudavadi ameambiwa kwamba tukishinda utapata waziri wa nne, Wetangula waziri wa nne, Kalonzo waziri wa nne.
Naam.
So unaona kila mtu anajipanga pale kwamba wakishinda watapata nini. Hicho ndicho wengi wanauliza, mkishinda tutapata nini?
Naam.
Alafu kingine ni kwamba katika mpangilio ya Jubilee ni kwamba unaangalia katika nominations vile vyama vimefanya nomination, uteuzi.
Uteuzi.
Uteuzi umekuwa na matata sana. Kumekuwa na utata kwa sababu wengi wamepewa nominations directly. Walikuwa wanaenda pale kupiga debe, lakini wanajua kwamba walikuwa wanajua nani atapewa.
Naam.
Sasa kumekuwa na independence. For the first time kutakuwa na independence ambao utakuwa ni almost 3/4 wa electorate Kenya watapigia independence. Karibu constituencies ambazo tuko nazo over 3/4 watakuwa na independent candidates. Sasa kutakuwa na mwelekeo ambao itakuwa ni new wave ya independence. Ni kumaanisha kwamba Jubilee kufanya nomination vizuri na pia ODM kufanya nomination vizuri, Wiper na kadhalika. Kumekuwa na complaints mpaka saa hii.
Kweli, kweli.
Mpaka saa hii. Sasa hilo pia itakuwa ni tata na itategemea vile Jubilee watasuluhisha wale ambao hawakuridhishwa kwamba uamuzi wao kwamba ya uteuzi ule wabaki pale.
Aha. Na uamuzi wa uteuzi ule.
Wataahidi nini? Kwamba wewe ulipoteza ukashindwa, lakini kiti pale ngoja kidogo, tukishinda utapata hiki na kile.
Lakini tumeona kwamba bado wale wote ambao wanatamani kugombea viti hivi huria ama kwa tiketi binafsi wanasema kwamba nagombea kiti binafsi lakini naunga mkono rais fulani wa chama fulani.
Ndio. Rais fulani, yes, chama fulani.
Sasa huu uhuru uko wapi ambapo ndo nasema kwamba NASA labda iangalie wale na ione tutapata hapa?
Sasa uhuru haupo. Yes.
Huu uhuru uko wapi?
Sasa uhuru uko pale kwamba wakichaguliwa, kwa sababu sasa wanasema kwamba mimi ni independent candidate lakini naunga Uhuru Kenyatta mkono. Mimi ni independent lakini naunga Raila Odinga mkono.
Naam.
Lakini wakichaguliwa kiingia bungeni, yategemea kwamba wataegemea upande gani. Kwa sababu katika pale bungeni kutakuwa na debates, kutakuwa pale na mijadala ambayo itakuwa inategemea bills ambazo zitakuwa ni muhimu katika serikali ambayo itakuchukua uongozi.
Naam.
Kama itakuwa ni Jubilee, kama itakuwa ni NASA, watategemea sana kupata kwamba independence ambayo watachaguliwa. Na kuna estimates ambazo zina indicate kwamba karibu 20 to 50 candidates watachaguliwa katika hii bunge yetu huu mwaka as independence. Yeah.
Katika matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Naibu William Ruto, ambao wengi waliyataja kama kejeli kwa muungano huu wa NASA, walisema kwamba walifikiria kwamba wataweza kuleta mgombeaji kutoka ng'ambo, lakini kumbe ni yule tu mwaka 2013 ambaye tulimchapa chini.
Yeah. Ndio.
Je, huku ni kujipiga kifua?
Ndio.
Hawana uoga kweli ama wanao uoga lakini wameweka chini ya zulia kuonyesha watu kwamba kila kitu shwari?
Hizo nafikiri hizo ni siasa. Hata nimesikia kwamba wanasema kwamba wanagawana mamlaka, kwa sababu Jubilee pia waligawana mamlaka, wakasema kwamba Europe itachukua nafasi 50 za viti za CS na PS, wakasema pia TNA ikachukua pia CS nusu na PS nusu.
Naam.
Kwa hivyo kugawana ni kitu cha kawaida, lakini nimeona kwamba wameegemea sana hapo. Alafu kingine ni kwamba wameshikilia hapo kugawanya mamlaka.
Wameshikilia hapo kwa kugawanya. Kwa maoni yako, je, unaona Jubilee inaogopa muungano wa NASA ndio inatoa matamshi haya, ama wanavyosema ni ukweli kwamba hawajali, hawaogopi, wameona hapa ni kutembea tu na kukanyaga?
Wanauoga. Ukweli kwamba kuna uoga kwa sababu kuna yale ambayo Jubilee imefanya kwamba walijaribu kufanya maendeleo, wamejaribu vile waliwezavyo, waliweza, lakini kuna eneo fulani kuona kwamba economy, uchumi hauendi vizuri sana. Unaona kwamba bei ya unga imefika 120, 130 na kadhalika. Umeona bei ya vitu vile rejareja bei imepanda, unakuta kwamba hela nyingi walielekeza katika railway SGR. Unakuta kwamba kuna sehemu mbali za Kenya ambazo hazina maji ya kutosha ama ile ambayo ni piped water. Kuna health sector ambayo haifanyi vizuri, kuna madawa na kadhalika. Sasa kuna yale ambayo wanajua. Sasa kuna uoga fulani katika Jubilee ya dhidi ya NASA, kuna pia uoga dhidi ya NASA ya Jubilee kwa sababu kila mtu anaogopa wenzake.
Kila mtu anaogopa mwenzake, kila mtu anamwambia vuka laini nikuonyeshe katika vita.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida katika vita, katika ugomvi, katika masuala kama haya.
Na umegusia kwamba kunayo maeneo ambayo ama kuna vigezo fulani ambavyo labda pengine NASA inaangalia kuweza kuichapa Jubilee kwamba haikutekeleza.
Najua.
NASA imekuwa ikikashifiwa kwa kukosa sera na manifesto.
Ndio.
Hata katika siku yao ya kuzindua mgombeaji kulikuwa na shida ile ile, ugonjwa ule ule. Je, unaona NASA itatoka na mbinu gani ndio ishinde katika ule mkao wao kule Pwani hii leo?
Unajua kile ni kwanza kile ambacho natakiwa waeleze ni kwamba waeleze watu wa Pwani kwamba Jubilee haikutenda haya na sisi tutatenda yafuatayo, ili watu wa Pwani waone kwamba
Lakini inasemekana haina manifesto NASA.
shida ni kwamba katika zile vyama tanzu ambazo ziko ndani wa muungano, katika ODM, katika Wiper, katika ANC ziko na manifesto. Na katika muungano ni kwamba muungano unataka uchukue sasa zile manifesto zikuwe married kutengeneza manifesto moja. Hiyo ndio shida ambayo NASA iko nayo, lakini imeundwa karibu mwezi mmoja iliyopita, imezinduliwa tu hivi majuzi. Najua watakuja na manifesto na ile ni jambo ambalo najua hata vile wanaenda kukutana watashughulikia kwamba kuwe na manifesto yao kueleza kwamba katika elimu watafanya nini, katika mambo ya afya watafanya nini, katika infrastructure, barabara, reli na kadhalika watafanya nini.
Naam.
Lazima watakuwa na manifesto watakapoelekea katika uchaguzi.
Je, unaona ni jambo moja gani kubwa kabisa ambalo wakitoka nalo leo katika mkoa wao wakitangaza ushindi wanao?
Wakiegemea sana kuangalia mambo ya uchumi, kwa sababu najua wananchi wengi wanaumia kwa sababu ya bei ya bidhaa fulani zimeongezwa, kwamba uchumi haukushughulikiwa vizuri. Alafu ile ripoti ya World Bank iliposema kwamba serikali imekopa sana, imekopa zaidi kuliko ilivyokuwa, kwa sababu katika enzi za Rais Mwai Kibaki Kenya ilikuwa na deni ya bilioni 480, ilikuwa na 480 billion, na hiyo nini deni ilitokana na ujenzi wa Thika Superhighway na katika maeneo mengine infrastructure. Lakini sasa wanasema kwamba sasa Jubilee, serikali ya Jubilee imeleta deni la karibu 1.1 trillion, na hizo ni hela nyingi sana. 1.1 trillion lazima wataeleza, na wamekuwa pia na many, many claims kwamba serikali imekuwa corrupt, wale ambao kwa serikali wamekuwa corrupt na kadhalika, especially NYS, hiyo Eurobond na kadhalika. Hizo ni ambazo hazijaelezwa vizuri kinaga ubaga. So lazima Jubilee itaeleza, na najua pia muungano wa NASA utakuwa na wanapiga piga pale kuonyesha kwamba hii deni 1.1 trillion ilipatikana namna gani, na corruption, wale ambao walikuwa corrupt walikuwa accused kadhalika. Tumesikia pia wamechaguliwa masehemu fulani kuja kama governors na kadhalika. Sasa watajaribu na jaribu kupiga pale na kupanda bei ya bidhaa ambazo zinatumia na wananchi wengi, especially unga. Alafu wakulima pia wamepigwa pale nini, kwa sababu wakulima wanasema kwamba mahindi ilikuwa walikuwa nauza 3,200. Sasa wanasema kwamba kuna mahindi ambayo inaingizwa ndani, I think kuanzia mwezi huu itafanya bei ya mahindi ishuke below 3000. Sasa wakulima wa mahindi kwa Rift Valley pia najua watateta hapo
Kwa hivyo unasema NASA iangazie uchumi, jinsi ya kupunguza madeni na bei kushuka za bidhaa za mwananchi wa kawaida,
uchumi. Na bidhaa wananchi wa kawaida, alafu vile serikali ishughulikia mambo ya ufisadi.
ufisadi. So wasipogusia hayo mambo matatu kinagaubaga katika manifesto yao, wameanguka.
Wameanguka.
Wameanguka. Na kwa upande mwingine sasa tugeuze ile shilingi tuangalie upande wa pili.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho labda pengine wasipofanya ama wakifanya pia kinaweza wafanya waanguke, Jubilee ichukue tena?
Yes. Yeah. Jubilee wachukue pale umuhimu wa SGR.
Watangaze SGR kwamba hiyo ilikuwa ni project yao kubwa na kwamba itafaidi mwananchi wa kawaida, atafaidika na kadhalika, na waanzishe hiyo train. Tumesikia Juni 1 itaanza safari.
Naam, labda Profesa, pengine hujapata swali langu, tutakuja hapo kwa kuangalia JUBILEE ifanye nini, lakini hii NASA ni kitu gani ambacho NASA ikifanya itaanguka mchana mweupe?
Yeah. Ifanye nini? Yeah. Kitu cha kwanza ni kwamba watakapotangaza wale ambao vigogo ambao wataingia katika muungano baada ya kuunda serikali, wasipoweka maeneo fulani, waseme kwamba watatoka Turkana, itakuwa mtu kutoka Turkana, kutoka, wasipoweka waziwazi kwamba Marsabit watachukua nani, Wajir watachukua nani, Kakamega watachukua nani.
Lakini hiyo wataifanya wakati gani? Na ni wakati wa kampeni, bado hawajashinda.
Inatakiwa sasa waanze kuweka shadow cabinet. Zamani ilikuwa ni kwamba unapoenda kuwania uongozi kama Labour Party ama Tories na kadhalika, wanatangaza shadow cabinet kwamba tukipata serikali hivi itakavyokuwa.
Naam. Hivi ndio itakavyokuwa.
Lazima utangaze shadow cabinet. Usipotangaza shadow cabinet ni kwamba watasema tu wanadanganya. Lazima utangaze kwamba ya haya ni maneno matano haya.
Ni maeneo matano tu haya.
So lazima utangaze hayo.
Kwa maana hakukuwa na mfumo maalum ama kuwa na orodha ya kuonyesha ni vyama vipi viko ndani, mbali ni hivi vitano.
Yes.
Sawa, ni Pentagon, lakini kuna vile vyama ambavyo viko ODM katika CORD, vilikuwa CORD mbali na ODM, na kuna vyama vingine pia ambavyo vinaunga mkono NASA.
Ya. Sasa lazima watangaze nani, wakwambie kwamba utapokea kwa muungano utapata faida gani.
Vitaingiaje pale ndani?
Lazima watangaze hiyo waziwazi, waonyeshe kwamba nani ako na sisi, nani hayuko na sisi. Alafu watangaze kwamba tutakaposhinda haya ndio benefits ambazo watapata katika maeneo yenu na kadhalika. Wasipofanya hivyo wataanguka. La pili ni kwamba kujigamba, kwa sababu hawajashinda bado. Wengi huwa katika wanapokuwa upinzani wanasema kwamba si tumeshinda, alafu wanaanza kucelebrate kabla hawajashinda. Najua muungano wa CORD na kadhalika ulishindwa wakati ule kwa sababu ya kuanza kujigamba kwamba umeshinda kabla hujashinda. Wanasema it's not over until it's over. Kabla hujapita ule utepe ambao umewekwa pale na bado kimbia bado.
Bado.
Usianze kuangalia saa kabla hujapita utepe. Mtu anaweza kuja nyumba alafu akupite, akupiku aingie pale akushinde.
Naam.
Sasa lazima ujipange kwamba lazima washinde ndio waseme kwamba tumeshinda. Alafu kingine ni kwamba tumekuwa na baadhi ya mvutano kwamba Mashinani anapata nini, ANC anapata nini, Wiper anapata nini. Kumekuwa na kina viongozi fulani katika Wiper kama Ukambani.
Kama wa Ukambani, Francis Nyenze ametoa sauti yake.
Yes, Nyanza ya.
Pia vile vile maeneo magharibi kumekuwa na minong'ono kwamba hii ni propaganda
Kabisa ya. Hii ni propaganda. Sasa wanakupa kiti gani ati chief CS na hata akiko katika constitution ya unasema kwamba Wiper umekupa makamu wa rais na wakati ule pia alikuwa makamu wa rais, mbona ukufikiria kwamba ukupandisha madaraka uwanie urais?
na haki katiba. Naam.
Sasa kutakuwa na hayo na lazima inaweza.
Hiyo mianya inaweza sababisha shida,
Sasa lazima wakuwe katika alert ya kwamba wanaposikia mambo kama hayo wengine ni kutuliza kwamba jamani, tuko pamoja.
manake wamenyamaza hadi sasa.
Wamenyamaza, natakiwa watoke nje waseme kwamba hivi ndivyo ilipokuwa. Tulipokutana tukakubaliana kwamba huyu apate hiki, huyu apate kile na kadhalika, na katika maktaba yetu, katika mipangilio yetu tutafanya yafuatayo, na kutakuwa na chief CS na kutakuwa na deputy chief CS ambao ni akina Isaac Ruto, akina Wetangula na kadhalika, na wale ambao wako nje kuambia kwamba wewe pia utakuwa ndani, wewe pia utakuwa na nafasi, kuwashua wale constituents wao kwamba watakuwa na nafasi, wafungue kapu
Kwa hivyo labda wafungue kapu na kuwe na njia rasmi ya kuweza kualika vyama vingine ambao wanataka kuunga mkono NASA.
na kuwaonyesha kwamba watapata nini watapokea katika muungano, watapokea pale nini. Kwa sababu katika shadow cabinet pale kama Britain wanapotangaza hivyo unaona kwamba kwa eneo letu labor minister atatoka kwetu na minister wa finance atatoka kwetu.
Naam.
Unaona kwamba wanapotangaza shadow cabinet wanadhihirisha kwamba tutakapopata serikali tutakupa hii kiti. Alafu wanapopata serikali ile tunaenda ku announce kwamba hao vile walikuwa tumechagua kama shadow cabinet, sasa tuna waika pale kwanza kufanya uongozi wao. Lakini utakapokosa kutangaza hayo, watu wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba labda itakuwa tunadanganywa, labda itakuwa ni propaganda. Wakishashinda watatupilia mbali.
Naam. Tukienda kumalizia, ulikuwa unagusia kwamba kunazo mbinu pia ambazo JUBILEE inaweza chukua kuweza kuikanyagia chini NASA.
Ndio.
Ni mbinu zipi?
Ndio.
Ulikuwa umegusia mradi wa SGR, wengine wanasema huu ni mradi ambao mwananchi wa kawaida hata haoni utamnufaisha vipi, lakini ni vitu vipi ambavyo JUBILEE ikifanya itahakikisha kwamba NASA haijafika popote?
Ya. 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 Ijivunie yale maendeleo ambayo imefanya katika SGR, katika barabara ambazo amejenga, waeleze wa Kenya kwamba tumefanya yafuatayo, zile laptops, projects, electricity kwa shule ambazo zimepata nguvu za umeme, wadhihirishe kwamba walipeana nguvu za umeme katika primary schools 20,000 vile wanavyosema, wapeane kwamba kuna evidence kwamba hii ndivyo tulifanya. Kile kingine ambacho naweza aguzia ni kwamba NASA, muungano wa NASA ina viongozi ambao walikuwa serikalini pale awali, waseme kwamba hawakuwajibika wakati ule. Waseme kwamba ulikuwa makamu wa rais, wewe ni dhibati kwamba ulikuwa wewe prime minister, wewe ulikuwa makamu wa rais, ukafanya hivi na vile, sasa ulifanya nini na kadhalika.
Na wawe na ithibati. Ukafanya hivi na vile,
Sasa waeke wale uwajibikaji kwamba ulifanya nini ulipokuwa serikalini na kadhalika. Alafu kingine ni kwamba wajaribu kueleza kwamba uchumi huwa na zile ups and downs, panda shuka, huwa na panda shuka.
panda shuka.
Sasa pengine hii unga kupanda kwenda 120 ama 130 ilikuwa ni panda hiyo.
Hiyo ilikuwa panda ama ilikuwa shuka hiyo?
Sasa kuna panda shuka. Waeleze kwamba uchumi ndio tulijaribu tukatengeneza reli, tukatengeneza barabara, lakini kudhibiti bei ya bidhaa ambazo kila mwananchi anatumia kama unga na kadhalika, sukari na kadhalika, tulishindwa.
Naam. Tulishindwa. Kwa hivyo ikubali.
Wakubali na tutajaribu, mkitupa nafasi tena tutajaribu kurekebisha. Waseme kwamba hii tulifanya vizuri pale, lakini hapa hivi tukashindwa.
Ndo tumeshindwa.
Waeleze kwamba World Bank bora inaochukua ina blame kwamba imekuwa na deni ya 1.1 trillion. Waeleze kwamba tutalipa hiyo deni na tutalipa kwa njia ifuatayo. Alafu waeleze Eurobond ni ambayo ilitokea kwamba kulikuwa na claim ya hii na tukaeleza hivi.
Naam.
Alafu NYS scandal waeleze kwamba hela zichukuliwa ndio, lakini wale ambao walichukua hela tunaweka accountable na watajibu masuala kuliko kuacha tu hivyo hilo swala hivyo.
Naam. Naam.
Yeah.
Shukran sana Profesa.
Asante.
Huyo ni Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na hapa amejaribu kutoa ushauri kwa timu NASA.
Asante Lofty Matambo.
Kama wanatazama, naamini wanatazama popote walipo kule Pwani, wanafaa kukulipa, maanake wamewapatia ushauri wa ajabu. Shukran sana mwenzangu Francis Mtalaki yuko kule, atakuwa anatupasha yanayoendelea, iwapo kweli wakitoka watakuwa na mpangilio kama alivyoutaja profesa ama itakuwa namna gani. Kumalizia, wacha tupate taarifa moja hapa ambapo Kenya inatarajia kuangamiza ugonjwa wa malaria kabisa. Hii ni juhudi ya washikadau mbalimbali, iwapo zitafaulu basi ugonjwa wa malaria ukiwa ni mojawapo ya magonjwa hatari zaidi barani Afrika, huku asilimia 92 ya vifo vikisababishwa na ugonjwa huo kila mwaka. Mwaka 2015 juhudi zilipigwa nchini Kenya, jumla ya visa milioni 6.7 vya ugonjwa wa malaria viliripotiwa kila mwaka na kusababisha maafa. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni yale yaliyo karibu na Ziwa Victoria. Hata hivyo, juhudi za serikali katika mwaka 2010 na 2015 zilifanya ugonjwa huo kuweza kupungua maambukizi hadi asilimia 29.
And 4,000 deaths each year, especially amongst those living in Western Kenya and children. Ladies and gentlemen, the UN is pleased to note that the government of Kenya, supported by strong partnership that they have built over the years, has continued scaling up interventions against malaria, thereby saving many lives of children and pregnant women who are the most vulnerable to malaria. As Kenya is on its path to ending malaria for good, the UN agencies continue to mobilize resources to support this worthy cause.
Narok County government, with the support from development partners, is doing a lot of prevention and control of malaria. This intervention includes employment of more health workers, training of staff on new policies and guidelines, and also distribution of long-lasting insecticide-treated bed nets.
Naam, shukran sana mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya vita dhidi ya malaria, niruhusu nimalizie hapa Mbiu ya KTN. Kama nilivyokuarifu nilikuwa na Profesa Mutabi na tushamaliza, lakini jiunge nami tena mwendo wa saa 1 tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi katika KTN leo. Asante, endelea kutazama KTN News.